Mtazamaji, Naibu Rais Rigathi Gachagua anatarajiwa kuhutubia taifa wakati wowote kuanza sasa. Anajiri huku hoja kumbandua mamlakani ikitarajiwa kufanyika hapo kesho baada ya ushirikishaji wa umma kufanyika Ijumaa wiki jana. Kikao hiki pia, mtazamaji, kinajiri baada yake hapo jana kuomba msamaha kwa Rais William Ruto kutokana na masaibu yanayomkabili. Hivi sasa, mtazamaji, tuweze kuungana naye mwanahabari wetu Dickens Luvanda kutoka makazi makuu ya Naibu Rais Rigathi Gachagua. Na Bwana Luvanda, kama unatupata kwa kina, tueleze kile ambacho tunatarajia kutokana na hotuba yake rais. Manake tayari kuna fununu kwamba Naibu Rais Rigathi Gachagua huenda akajiuzulu. Bwana Luvanda, kama unatupata, tueleze kwa kina.
Gachagua ambaye aliweza hii leo kuitisha mkutano na wanahabari kuanzia saa 1 jioni kufuatia ile hoja ya kuweza kumtimua kutoka ofisini au madarakani, hoja ambayo tayari ipo mbele ya bunge la kitaifa na hoja ambayo wananchi tayari wameweza kutoa maoni ya mapendekezo kuhusu ni vipi au ni lini anapaswa basi kutolewa. Wakenya wameweza kutoa maoni yao mbalimbali, na hii leo basi naibu wa rais ama jioni ya leo anatarajiwa kutoa mwelekeo kuhusu swala hilo. Ni jambo ambalo sote hapa tunaweza basi kusubiria muda wote kuanzia sasa ataweza kutoa taarifa kuhusu hoja hiyo na kuhusu mwelekeo wa ni vipi ama ni kipi hasa ambacho ataweza kusema. Tunasubiri ili kuweza kusikia. Tukumbuke kwamba wikendi hii ambayo imepita basi naibu wa rais alisikika na alionekana umma kwa umma akiweza kuomba radhi kutoka kwa rais na Wakenya pamoja na wabunge, akisema kwamba anaomba msamaha kwa chochote ama kwa lolote ambalo anaweza kuwa basi aliweza kukosea. Anaomba radhi ama alikuwa anaomba radhi kwa rais ambaye ni bosi wake, Rais William Ruto, japo rais hajaweza kusema lolote kufikia sasa tangu wakati alipoomba msamaha. Na kuhusu jambo hili lote ama pendekezo hili lote la kuweza kumtimua madarakani, Rais William Ruto ameweza kunyamaza, hajasema lolote, na twasubiri tu kuweza kutambua na kujua ni lipi ambalo naibu rais ataweza kuzungumza. Mengi yamesema katika mitandao ya kijamii. Wakenya wengi wameweza kutoa maoni yao na mapendekezo yao katika mitandao ya kijamii, wakiguzia ama wakisusia, wakisema, wakijaribu kuzungumza, hawajui ni nini ambacho naibu rais ataweza kusema leo. Lakini basi mpenzi mtazamaji, kile ambacho sisi tunasubiri hapa ni kuweza basi kukuletea yote ambayo itakuwa inatendeka hapa moja kwa moja, jambo ambalo tutakuwa tutakuletea moja kwa moja kwenye runinga Hope TV, ili basi uweze kuangalia na kutazama, ili basi kuweza kujua mwelekeo wa taifa hasa kuhusu jambo hili la kuweza kumuondoa naibu wa rais katika ofisi ya naibu wa rais. Toka katika makazi ya naibu wa rais eneo la Karen jijini Nairobi, mimi ni Dickens Luvanda.